Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Si kila sajili inaweza kwenda vile ambavyo ulitaka. Si kila sajili inaweza kulipa. Si kila sajili unaweza kwenda vizuri. Kuna sajili ambazo unasajili na baadaye zisikupe kile ambacho unakihitaji. Hii imekuwa inatokea baadhi ya vilabu mbalimbali pale ambapo wanakuwa wanafanya usajili. Sasa ukienda kutazama ndani ya klabu ya Yanga ndani ya msimu huu wameweza kusajili wachezaji wengi, lakini ukienda kutazama usajili wa Gael Bigirimana mpaka sasa hivi ni kama haujalipa kabisa, na jambo hilo limewapelekea sasa kuanza kuwaza mambo mengine, kumuondoa kabisa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia wametazama moja kwa moja usajili wa Heritier Makambo ambao waliweza kukamilisha msimu uliopita, mpaka sasa hivi hawajaweza kukipata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Sasa taarifa ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wameshazungumza na kiungo wao Gael Bigirimana juu ya kusitisha mkataba wake pale ambapo dirisha dogo litakuwa limefika. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanakwenda kuzungumza na mchezaji huyo kwamba wameshindwa kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa upande wake. Ndani ya mkataba wa Gael Bigirimana walikuwa tayari wamekubaliana kwamba aweze kuonyesha kitu kikubwa na huku mwalimu amwamini ndani ya kikosi cha kwanza, jambo ambalo kwa upande wa Gael Bigirimana ameshindwa kuonyesha hilo, na kama ameshindwa kuonyesha hivyo, ya maana kwamba uongozi wa klabu ya Yanga tayari wamezungumza naye kwa ajili ya kuachana naye dirisha dogo. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wataanza kutazama mchezaji mwingine aweze kuingia ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kwa upande wa Gael Bigirimana mambo yamekuwa mazito, tayari wamezungumza naye, maana kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi kwa mzunguko wa pili. Lakini pia taarifa ni kwamba Heritier Makambo ni mmoja mchezaji ambaye naye pia ataondolewa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na taarifa kwamba Singida Big Stars wameweza kutuma maombi juu ya kutaka kumsajili mchezaji huyo aweze kuongeza nguvu ndani ya klabu hiyo. Tunafahamu Singida Big Stars ni moja ya timu nzuri, moja ya timu ambayo iko vizuri kabisa ndani ya msimu huu, wamesajili wachezaji wengi, na kuna taarifa kwamba Amissi Tambwe anaweza akaondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kama anaondoka basi ingizo jipya ndani ya klabu hiyo atakuwa ni Heritier Makambo kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo taarifa ipo wazi kwamba klabu ya Yanga tayari wamepanga kuachana na Heritier Makambo pamoja na Gael Bigirimana, wachezaji hawa wa kimataifa. Na upande huo huo Yanga tayari wanatazama wachezaji wengine. Yakubu Songne ataingia ndani ya klabu hiyo ndani ya dirisha dogo tu litakapofunguliwa, ya maana kwamba ataongezwa, lakini Heritier Makambo naye pia mambo ni magumu kwa upande wake, ataelekea huko Singida Big Stars baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kwa upande wake. Lakini pia Gael Bigirimana naye pia ataondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni orodha tu ya baadhi ya wachezaji ambao wametolewa kwamba ndani ya klabu ya Yanga wataondoka dirisha dogo. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa upande wa klabu ya Yanga kuachana na Gael Bigirimana pamoja na Heritier Makambo kwenye dirisha dogo? Toa maoni yako nami nitapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.